Maisha ya nje. Nani anatengeneza? Baba na mama. Bahati mbaya leo hii baba akimwadhibu mtoto, mama anatetea. Kwa hiyo mtoto anaona nini? Baba anipendi. Baba akiadhibu, mama analalamika. Kwa huyu mtoto unambomoa. Anaona baba anipendi, bali mama ananipenda. Tena kuna mzazi amdhibu mwanae bila kosa. Wewe kwa nini unatetea? Hakuna msingi wa neno juu ya mwanao. Nyumbani kwako hakuna ibada. Si kila movie ni ya kuangalia. Movie nyingine zina roho. Angalia mwanao, pengine mwachie nafasi ya kuangalia TV ovyo, wewe ukoje? Unashangaa tu pale kama sharobaro. Au sio? Ghafla amebadilika nini? Ile ni roho kabisa imeingia ndani yake. Tena sio kila kitu. Nenda nyumba moja hiyo, kuna wafanyakazi watatu. Watoto wako watatu, maana kila mtoto ana mfanyakazi wake. Baba, nataka jojo. Dada, mletee uji. Hivi zezeta mtoto. Ewe baba, unasema una hela sana, wewe una hela wewe. Ungekuwa na hela usingempige mwanao hivyo. Okay, piga picha wewe baba na mama, ukiondoka sasa hivi huyo mwanao unaweka mazingira gani? Malezi ambayo umempa. Tunacho kizazi ambacho watoto hawajui kufanya kazi. Piga picha wewe baba na mama, ukiondoka sasa hivi huyo mwanao unaweka mazingira gani? Malezi ambayo umempa, umekomaa kulipa milioni 5 10 shuleni, okay, wewe lipa tu, lakini anachosoma na maisha ya duniani tofauti. Okay, angalia wewe ulichosoma, je, unafanya kazi iko leo? Ndio tunawekeza elimu, okay, ni vizuri, lakini je, hata vyombo hawezi kuosha? Hata vyombo hawezi kuosha. Bahati mbaya leo hii hata shuleni hakuna stadi za kazi. Wakati hiyo ndio maisha ya mwanadamu. Unachosoma ni tofauti na maisha ya nje. Nani anatengeneza? Baba na mama. Bahati mbaya leo hii baba akiadhibu, mama analalamika. Kwa huyu mtoto unambomoa. Anaona baba anipendi, bali mama ananipenda. Japokuwa leo hii tumegeuka, yaani nafasi ya baba amechukua mama. Mama akiadhibu, baba analalamika, usimpige, usinipigie mwanangu. Huyu baba kweli huyu? Huyu baba kweli? Biblia inasema baba ni kichwa cha nini? Sasa wewe mama ndo achape. Hadi baba sasa, jamani, mama yenu akija atawachapa eti baba.